Wakaribisha wageni wao Mbeya City kutoka kule jijini Mbeya. Mchezo huu utachezwa kesho kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kuanzia majira ya saa 1 usiku. Tunakwenda kuzungumza na makocha pamoja na nahodha wa timu hizi mbili wakielezea maandalizi yao kuelekea mchezo husika na masuala mengine yanayohusu mchezo huo. Kwa kuanzia, tuko na kocha wa timu ambayo ni mwenyeji Simba Sports Club, Selemani Matola. Moja kwa moja tu zungumza na wanahabari, waeleze maandalizi ya mchezo huu yakoje, na mashabiki wa Simba Sports Club pamoja na wale wa ligi kuu ya NBC watarajie mchezo wa aina gani hapo kesho. Karibu sana.
Asante sana. Kwanza tuanze kwa kumshukuru Mungu siku zote. Kwetu sisi nafikiri tumejiandaa vizuri. Ukiangalia tulikuwa tuna mapumziko baada ya ligi ilikuwa break, lakini nashukuru kwamba tumeanza mazoezi toka wiki iliyopita. Nilianza mazoezi na wachezaji wachache ambao wengine walikuwa katika majukumu yao ya timu ya taifa, lakini mpaka kufikia mwishoni mwa wiki iliyopita tuliweza kujumuika wachezaji wote. Kwa hiyo maandalizi yamekuwa mazuri na tumekuwa vizuri kwa sababu tunahitaji kupata matokeo katika games zilizobaki. Na tunajua sio rahisi, ni mechi ambazo ni ngumu, timu tunazokutana nazo ni game ambazo zitakuwa ni ngumu, lakini tumejipanga pamoja na ugumu wa game tutakutana nayo kama ya kesho, tuhakikishe lazima tutapata matokeo.
Sawa, asante mwalimu, na niwakaribishe wanahabari kwa ajili ya maswali. Karibuni.
Kocha, katika mazoezi ya jana tumemuona Clatous Chota Chama kiungo, pengine kuelekea.
Na kitu kizuri ni kwamba ni kweli nimemwona Chama akiwa anafanya mazoezi na wenzake, ameanza mdogo mdogo. Na sio yeye tu, karibuni wachezaji wengi ambao walikuwa injured wameweza kurudi. Kwa hiyo nafikiri bado tuna muda mrefu mpaka kesho, ni mbali kidogo. Kwa hiyo mpaka jioni, kutokana na ripoti ya daktari tutajua sasa ni nani ambaye hatakuwa kwenye game ya kesho na nani atakuwepo katika game ya kesho.
Asante. Swali la pili.
Coach, mnaingia katika mchezo wa kesho, tunaweza kusema hamna cha kupoteza kwa sababu nafasi yenu haiathiri sana kile ambacho mtakipata katika mchezo wa kesho. Tutarajie kuona mabadiliko makubwa kwenye kikosi, hasa wachezaji ambao wamekuwa hawapati nafasi wakipata nafasi katika mchezo wa kesho.
Mimi kwanza niseme kwamba huwezi kusema kwamba hatuna cha kupoteza. Mimi nafikiri Simba ni timu kubwa, ni timu ambayo inahitaji matokeo kwenye game zozote ambazo zinatakiwa zicheze. Kwa hiyo sisi kwetu sisi tunasema kwamba tunahitaji matokeo. Hatujalishi kwamba hatuna cha kupoteza, hatuna kufanya nini. Kutokana na kikosi ni wachezaji ambao watakuwa wako tayari, kwa sababu kama nilivyokuambia kuna wengine injury na nini, lakini wale wote ambao watakuwa wako vizuri na tayari wanaweza kupata nafasi katika game ya kesho.
Asante. Swali la tatu.
Coach, mchezo wa kwanza dhidi ya Mbeya City mlipoteza mkiwa away, mnarudi kucheza nyumbani, lakini mna changamoto ya kuondoka kwa aliyekuwa kocha wenu mkuu. Wewe ndio umepewa kikosi sasa hivi, tutegemee kuona Simba ikienda kurudisha kisasi katika mchezo huu kwa maana ya kupoteza mechi iliyopita?
Nafikiri ni kweli tunakutana na Mbeya City ambao tulipoteza katika game iliyopita. Ndio maana nasema kwamba tumepata muda kujiuliza, kwa sababu timu kama Simba huwezi kukubali kufungwa mara mbili na timu kama Mbeya City, japokuwa nafikiri kwamba ni sio timu mbaya, ni timu nzuri kabisa. Kwa hiyo tumepata nafasi. Kwa hiyo nafikiri kesho sisi ni siku yetu ambayo lazima twende tukasawazishe kile ambacho tulipoteza katika game iliyopita. Swala la kuondoka mwalimu nafikiri ni katika mpira ni vitu vya kawaida, ni vitu ambavyo vinatokea. Kwa hiyo sisi kama sisi tumeweza kukaa tuliokuwepo tuhakikishe tunamaliza ligi katika njia nzuri.
Swali la mwisho.
Ni kweli tulikosa penalti, na katika mpira ni vitu vya kawaida, timu kukosa penalti ni vitu vya kawaida na inatokea ujue. Kwa hiyo hatujawekea maanani sana kwamba tutapata penalti tukose, japokuwa kweli tumekuwa tukifanya mazoezi katika uwanja wetu wa mazoezi, tumejiandaa tupate matokeo katika game ya kesho.
Asante mwalimu, nafasi yako sasa ya kuzungumza na mashabiki wa Simba Sports Club.
Kikubwa kwanza nianze kuwapongeza na kuwashukuru mashabiki wa Simba. Kiukweli wamekuwa na sisi katika hali yote tulikuwa nayo, katika matokeo mabaya, mazuri, tumekuwa tuko nao kwa kweli, wamekuwa wakisafiri na sisi kila tunapokwenda. Kikubwa kwamba niwaite kesho uwanjani waje watupe support tuweze kumaliza ligi katika njia ambayo ni nzuri na tuweze kuangalia katika msimu ujao.
Asante mwalimu, na tunatakia maandalizi mema pamoja na mchezo mwema.
Asante sana.
Sawa, tumemaliza.